Sio gogo, kina move, kinaenda, kinafanya vitu vinavyoonekana. Kuna mambo ambayo yanatendeka ndani ya kanisa. Watu wanafunguliwa, watu wanabarikiwa, waliokata tamaa wanatiwa moyo. Mkono wa Bwana unakuwa pamoja nasi kila itwapo leo. Tunaendelea kumwona Mungu aliye hai. Kristo alipofufuka akamwambia Yohana, mimi nalikuwa nimekufa, lakini sasa ni hai, si mfu tena. Uhai wa kanisa tukasema ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama hakuna nguvu ya Roho Mtakatifu, uhai wa kanisa haupo. Kinachofanya usifanye dhambi, kinachokufanya usamehe, kinachokufanya uachilie ni Roho Mtakatifu anayefanya kazi hiyo. Hatutofautiani na watu wengine, tuna mili, tuna macho. Kinachotofautisha ni aina gani ya kitu kilichopo ndani yetu kinachotutawala. Kama ndani yuko pepo, utafanya mambo ya kipepo. Kama ndani yuko Mungu, utafanya mambo ya kimungu. Hata kama hutaki kufanya mambo ya kipepo, utafanya tu kama ndani unakaliwa na Ibilisi. Na asubuhi ya leo tunazungumza uhai wa kanisa. Kipengele kinasema Roho Mtakatifu akaae ndani yetu. Roho Mtakatifu akaae ndani yetu. Hebu sema Roho Mtakatifu akaae ndani yetu. Tamka tena. Sema Roho Mtakatifu akaae ndani yangu. Kila kitu wewe unafanya ni kwa sababu ndani eza una Roho Mtakatifu au una roho mbaya. Ukiwa na roho mbaya, Jumatano tuliangalia, utafanya mambo mabaya. Akikaa Roho Mtakatifu utafanya mambo matakatifu. Kwa nini tunasema Roho akae ndani? Kuna tofauti kati ya Agano Jipya na Agano la Kale. Agano la Kale, Roho Mtakatifu hakukaa ndani ya watu, alikaa juu ya watu. Agano Jipya, Roho Mtakatifu hakai juu ya watu, anaishi ndani ya watu. Agano la Kale, Roho aliwatumia watu kwa wakati maalum tu na kwa sababu maalum tu, alafu akawaacha. Ndio maana unaposoma Biblia inasema Elizabeth alipopata Roho Mtakatifu akatabiri, lakini maandiko hayasemi aliendelea kutabiri. Unapomwona Samsoni, Samsoni alikuwa na Roho Mtakatifu ambaye alikuwa anamtumia kwa muda. Ndio maana unaweza ukaishangaa Biblia, Samsoni Roho alipokuja juu yake akapiga mbweha 300 akawafunga, akapiga watu 1000. Wakati mwingine Samsoni Roho alipoondoka, Samsoni alienda kuzini. Ukisoma Biblia utagundua Samsoni alikuwa na wanawake zaidi ya 4. Japokuwa watu wengi mnasoma Delila peke yake.
Nenda kasome vizuri ile Waamuzi 13, 14, 15 mwezi wa 7, utaona Samsoni alikuwa na vimada wengi. Sasa Roho Mtakatifu hawezi kukusindikiza kwenye kimada. Unapoenda kuzini unaenda wewe peke yako. Alikuwa anawatumia watu kwa sababu maalum, hata kama hawako na utakatifu, lakini Mungu alikuwa anaangalia mapenzi yake yanatimizwa. Basi kwa hakukaa ndani, alikuwa anakaa juu ya watu, na pia hakuwa anakaa juu ya watu wote. Agano la Kale, Roho Mtakatifu alikuwa anakaa juu ya makuhani, juu ya manabii, juu ya mitume, juu ya wafalme. Wale wakina pangu pakavu kama mimi asingokaa. Mfalme alimwagiwa maji, mafuta na pembe ya mafuta au chupa ya mafuta. Kuhani alikuwa anamwagiwa na pembe ya mafuta, pembe ya ile mnyama. Mfalme ilikuwa inachukuliwa chupa, maanake ufalme una mwisho, ukuhani hauna mwisho. Hatustaafu kumtumikia Mungu. Haleluya! Yasome maandiko. Watumishi walioitwa na Mungu kweli hawakuwahi kustaafu. Yohana akiwa na miaka 100, 100 ndio mtume wa mwisho kufa. Miaka 100 bado alikuwa anahubiri. Alikuwa hawezi kusema neno lolote, anasema wandugu na tupendane. Wanamzoa, wanampeleka madhabahuni, akishalazwa pale anasema wandugu na tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Asiyempenda ndugu yake awezaje kumpenda Mungu? Wanamzoa tena, wanarudisha. Heli akiwa mzee sana, Biblia inasema bado taa ya Mungu ilikuwa juu yake. Haleluya! Kwa hiyo hatuchoki kumtumikia Mungu. Ukisikia mtu anasema sasa nimestaafu kuimba, nimestaafu kuhubiri, bado hakuwa na roho wa Bwana. Haleluya, haleluya. Tingishe mwenzako mwambie roho akae ndani. Kitabu cha Isaya 11:2. Isaya 11:2, hebu tuangalie Agano la Kale. Luka 4:11, soma hapo.
Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake.
Atakaa juu yake, si ndani. Luka 4:11 na Waamuzi 14. Luka 4:11, wasomaji wa Biblia.
Soma Luka 4:11.
Mwingine afungue Waamuzi 14:19.
Na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Soma mstari wa 18.
18. Roho wa Bwana yu juu yangu.
Roho wa Bwana yuko juu, si ndani ya. Waamuzi 14:19.
Roho ya Bwana ikamjilia juu.
Ikamjilia kwa muda fulani kwa nguvu. Unajua hata Agano Jipya tuna watakatifu wa msimu. Inapokuja semina watu watakuwa watakatifu, sio? Msimu. Hii ni mbaya sana. Kwa hiyo Agano Jipya Roho Mtakatifu hakai juu. Agano Jipya Roho Mtakatifu haishi kwenye jengo. Anaishi kwenye nyumba ambayo ni mwili wa kwako wewe. Agano la Kale alikuwa anakaa juu. Agano Jipya anaishi ndani yetu. Hapo ulipo uko na Roho Mtakatifu ndani yako. Makao yake anasema hivi, hamjui ya Na kumfanya roho atoke. Kwa maisha ya dhambi, mawazo mabaya, chuki, hasira zinamfukuza roho akaae ndani. Sababu yeye leo hakai nje. Tunatembea na uwepo wa Mungu. Haleluya. Nilikupa hadithi hapa siku moja, imenitokea siku moja nilikuwa napanda kibasi hapa. Tunaelekea mjini. Nikamwambia mama moja, sogea ukae huko. Sogea ufanyaje? Mama yuko jirani na mlango. Nilipomgusa nikaanza, we, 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 naungua. Sasa aya, mbona hapa sio ibadani? Nikafikiri huyu mama anajifanyisha. Nikagusa tena, we, we. Watu wanageuka sasa, kuna nini? Nikamwambia pastor ambaye tulikuwa tumesimama kwa basi, akasema hivi vitu vya ajabu. Nikasema hebu angalia, nikashika kanga yake. Sasa, naungua, oi, oi, oi. Kumbe roho anakaa wapi? Ndani. Sisi ni wachungaji, sisi tuna upako, sisi tuna nguvu ya Mungu, si kanisani peke yake. Kila tunapotembea roho yuko wapi? Ndani. Haleluya. Mwambie mwenzako, wewe umeokoka si kwa sababu tu ukiwepo ibadani. Mwambie hata unapokuwa mitaani, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anajua chochote unasema, unafanya, anajua. Na wewe mwenyewe unajua anakujua. Ndio maana ukiboronga tu, ukiona mchungaji anakuangalia unainama hivi. Akuja sababu Roho anafanyaje? Anakuambia sasa wewe sasa hivi umeboronga. Ndio maana usimuulize mtu kwa nini umeondoka kwenye kwaya. Hujui Roho kamwambiaje. Inawezekana tayari kashajichanganya. Roho anamwambia tu ukipiga step ni dhambi, weka tu unakuta. Kanisa halikontroliwe tu na mchungaji au wazee wa kanisa. Sasa linatawaliwa na Roho akaae ndani ya watu. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Hakai nje, yuko hapo ndani. Hata anapohubiri, hata usema hakuna. Ndio maana sikiliza nikwambie, Roho anakaa ndani. Mimi ninapohubiri kuna wakati watu wananijiaga, wengine wanamwambia mke wangu, vipi au ulimwambia baba ni tulivyoongea? Sasa hata mimi sijui. Mbona amesema mambo yangu leo? Lazima aseme, kwa sababu aseme yeye, anayesema ni Roho. Sikiliza, unaposoma Yohana unamkuta mama Msamaria, mama yule kahaba. Sio? Yohana 4 nafikiri. Mama anakimbia kijijini. Anaambia watu, njooni muone mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Kwa nini mambo yako yanakuwa peupe ukija kanisani? Sababu Roho yuko ndani. Anajua. Haleluya. Ukitaka mambo yako yasiwe peupe, usije kanisani. Nakwambia kweli, ukikanyaga kanisani, nyinyi kafinyaneni mule chumbani, ukija hapa utashangaa mchungaji anahubiri, utashangaa shemasi anahubiri, utashangaa mzee wa kanisa anahubiri, kwa sababu Roho wa leo hakai juu. Haleluya, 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 haleluya. Sisi tuna ulinzi wa ajabu. Kuna vyoo vingine ukiingia lazima useme odi. Usisema odi, jini linakukaribisha. Lakini si kwa kuwa tuna roho tunagonga tu. Nini roho anakaa wapi? Haleluya. Tulipanda kibasi hapa na mke wangu tunaelekea mjini. Nikamwambia Roho Mtakatifu anasema hivi humu ndani, ili basi hiki kibasi hakitafika mjini. Ndio akasema, "Hey, umeanza tena." Nikamwambia Roho ndo anayesema humu, anaishi humu. Kuna kitu nitakufundisha anaishi. Akasema, nikamwambia tushuke. Nikamwambia dereva, dereva, hiki kibasi hakitafika mjini. Akasema, "Eh?" Mtu mmoja majirani zetu hapa kama, huyo mlokole ameshaanza kuchanganyikiwa hivi.
Unachanganyikiwa mtu mwenye Roho Mtakatifu. Tukafika Ipogoro pale. Roho akasema shuka haraka. Hakifiki. Na mimi kama tushuke. Sema basi tukashuka. Tukachukua taxi pale za kuchangia. Kile kibasi pyu. Tunaanza kupanda mlimani, tunakuta kile kibasi kimeshajibamiza pembeni pu, watu wanatolewa majeruhi. Dada mmoja anakaa hapa jirani akisema yule mchungaji nuksi sana, mchawi. Si mchawi, Roho akae ndani. Haleluya. Haleluya. Agano la Kale alikaa kwa watu maalum. Agano Jipya anakaa kwa watu wote, wasomi, masikini, wana sura mbaya, makabila yote, Roho anakaa ndani yao. Sasa ndio kitu cha ajabu kwenye Agano Jipya. Agano Jipya usimdharau mtu. Unaweza kumwona mtu miguu imekaa saa tisa kasorobo, ana Roho Mtakatifu, anajua mambo yako. Hana elimu, hana sura nzuri, lakini Agano Jipya halina matabaka. Haleluya! Na ndio maana Agano Jipya usidharau mtu, sababu wote wanakaliwa na nguvu ya Mungu, wachungaji wana nguvu ya Mungu, washirika wana nguvu ya Mungu, wote kanisani. Haleluya! Shike mwenzako mkono, mwambie usinidharau. Mwambie tena hili ni Agano Jipya na hii ni injili mpya ya kwamba Roho akae ndani. Agano hili jipya haangalii sura ya mtu, angalie elimu ya mtu. Kwa kila mtu atakayemwamini anakaa ndani yake. Haleluya! Agano la Kale usingeweza kuona wamama wanahubiri. Agano Jipya wamama wanahubiri na wamama wanatoa pepo hata kwa wababa. Sababu Roho anakaa wapi? Hivi baba unayezembea zembea, kuna siku mke wako atakutoa pepo. Unashangaa tunaanza tu. Alafu mama anasema kwa jina la Yesu sema toka. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia ya Agano Jipya inasema ishara zitafuatana na hao waaminio. Sio mitume, si manabii, sio wachungaji, wote wakiamini ishara zinakwenda pamoja nao. Wote wakiamini wanajaa Roho Mtakatifu. Wote wakiamini watatoa pepo. Wote wakiamini watatenda miujiza. Sema amen mara tatu. Haleluya. Sema hivi na nguvu. Kwa Agano Jipya usijifanye mnyonge. Roho anakaa. Haleluya. Jina lake Yesu libarikiwe. Jina lake Yesu libarikiwe. Na uzuri wa Agano Jipya, anakaa kwa kila kabila. Agano la Kale alikuwa watu waliotumiwa ni watu wa Walawi peke yake. Agano Jipya Muhehe, Makonde anaweza kusimama na ubiri Kimakonde. Chacha anasema nimlete Yesu mwenyewe, na Yesu anatembea hapo hapo. Mchaga atahubiri Kichaga. Baba yangu yule namleta sasa Yesu wa kweli kweli, na mtamuona hapa anatenda miujiza. Na Yesu anafanyaje? Akae ndani yetu. Piga kelele, sema anakaa ndani yetu. Sema anakaa ndani yetu. Haleluya! Huyu ndio tunamtaka. Huyu asiyekuwa na ubaguzi, huyu asiangalia sura, huyu asiangalia cheo, huyu asiangalia mavazi, huyu anayeangalia utakatifu, anajali watakatifu wote, anakaa ndani yao kwa jina la Yesu. Upokee. Rakaparabasheterebeketerebe yekerebesheterea. Haleluya! Anawatumia watu wasiojua kusoma na kuandika, anakaa ndani yao, anatumika nao, anaishi na wajane, anaishi na yatima, anaishi na vijana, anaishi na wadada, akae.
Wakiacha kuomba, washirika watafunuliwa mambo yao. Unasikia Bwana maisha asema, mzee wa kanisa ulienda juzi gesi, unasema shindwa mimi mzee wa kanisa. Hapana, Bwana anasema tu. Bwana anasema na Bwana kaa ndani ya kila mmoja. Nasema huyu ni roho asiyekuwa na ubaguzi. Hebu piga makofi kwa Yesu. Tena makofi kwa Yesu. Haya. Haangalii cheo. Mimi si mwenyekiti wa kwaya, si mwenyekiti wa mama. Mwenyekiti wa mama anaweza kudondoka mapepo kama hana nguvu ya Mungu na watu wake wakamwombea kwa jina la Yesu. Sababu anakaa ndani. Aya. Punga mikono, sema ina nguvu. Sema ina nguvu asubuhi ya leo. Nampenda Roho, hana ubaguzi. Unampenda Roho, haangalii sura. Unampenda Roho, angalie mbingu. Hizi ndio sifa za Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Matendo ya Mitume 2:38 mpaka 39. Matendo ya Mitume 2:38 mpaka 39.
Petro akawaambia,
Petro akawaambia,
tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake
kila mmoja atubu akabatizwe kwa jina lake.
Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii
Kwa kuwa ahadi hii ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili yenu.
ni kwa ajili yenu
Sema kwa ajili yangu. Sema ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili yangu. Ni kwa ajili yangu mimi.
na kwa watoto wenu
Na watoto wetu. Sema na watoto wetu watajaa Roho Mtakatifu, hawataishi na pepo, hawatarogeka. Na ndio maana watoto waliookoka hatuwafungi kamba. Piga kelele kwa Yesu, sema hawafungwi. Ukishika watoto wa watu wengine mpaka unaogopa. Unakuta hapa akafungwa kiduana, hapa akafungwa hiki, wanasema kile kitovu kimeviringishwa humu. Yaani utafika katoto kashirikina. Mpaka unashika unaona kinyaa. Ukipekua huku kuna vikamba, huku mikononi kuna vikamba, huku kuna vikamba, sijui kwenye mpododo amechanjwa. Matoto yetu yananena tu ba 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 ba, maana yana ahadi ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu aliye hai. Ya. Watoto wetu wamepewa ahadi ya nani? Roho Mtakatifu. Amina, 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 amina. Wengine katoto kile nini kanalilia jina unapeleka makaburini. Sio watoto watu waliokoka. Hawatwendi kaburini kusujudu wala hatuombi marehemu. Tumemtegemea Roho Mtakatifu akae ndani. Haleluya. Wewe kama umeokoka usiogope mtu yote kushika mtoto wako. Hata angekuwa mshirikina umebeba tu. Haleluya. Mwambie beba tu. Hiyo ni mashine inakaa ndani yake. Haleluya. Unampenda Yesu? Una ahadi ya Roho Mtakatifu. Soma hapo.
na kwa watu wote walio mbali
Na wote waliye mbali mpaka kule Kalenga wakija kwa Yesu wanajaa nani? Mpaka kule Mtwara wakija wanajaa nini? Wote waliye mbali.
na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Na wote watakaoitwa wakikubali kuokoka hata asubuhi ya leo, Roho ataingia ndani yao. Hakuna masharti. Sio mpaka usome chuo cha Biblia uwe na degree.
Ya theolojia. Wewe njoo tu miguu imekaa hivi saa 9 kasorobo, lakini umesema nimesikia kuna ahadi humo. Utajaa Roho Mtakatifu, utahubiri injili ya kweli, utatoa pepo, utaombea wagonjwa na wagonjwa watakuwa huru. Haleluya. Haleluya. Ya. Amina. Hebu soma Matendo ya Mitume 10:38 34, anzia 34 mpaka 38.
Petro akafumbua kinywa chake akasema,
Petro akafumbua kinywa akasema,
hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo.
hakika natambua Mungu hana upendeleo. Sema asubuhi ya leo, Mungu hana upendeleo. Kama amebariki mtu mwingine, atanibariki na mimi. Sema tena, nimetambua Mungu hana upendeleo. Petro akatambua. Petro alikuwa mshika dini, alikuwa na upendeleo Myahudi. Anasema wewe hujaokoka, wewe sio imani yangu. Akashangaa Mungu hana upendeleo. Chuki iko kwako peke yako, lakini Mungu hana chuki kama ya kwako. Mungu hasengenyi watu kama wewe. Mungu hawasemi watu kama wewe. Mungu hana upendeleo. Haleluya. Nasema Mungu hana upendeleo. Nasema Mungu hana upendeleo. Rafiki yangu pale, hebu simama tena hapo nyuma ya Masia. Ya. Not wewe, yule hapo nyuma. Hebu tumwangalie kijana. Mungu ana upendeleo. Hali aliyokuwa nayo, ulimpa Mungu nini? Hakumpa kitu. Kutoka ukichaa, Mungu kamsimamisha. Sema Mungu hana upendeleo. Sema Mungu hana upendeleo. Na unajua nikwambie, manabii na mitume wale matapeli ndio wana upendeleo. Ukitoa hela kubwa unapewa uzio wa kanisa. Wanasema hapa mwenye laki, mwenye 50 hapa, mwenye 10,000 hapa. Mwenye 1,000 utakuwa kule. Hao ndio injili ya mitume na manabii. Leta, panda, panda wale. Lakini Mungu original hana upendeleo. Ndio maana ukisikia mtu anakuambia leta bahasha ili nikuombee upone, ujue ni tapeli. Ujue umeliwa. Umefanyaje? Akisema leta hela tuvunje madhabahu, ujue umeliwa. Madhabahu Yesu alivunja pale msalabani. Alipovunja madhabahu kwa kupigwa kwake, Biblia inasema pazia la hekalu ikafanyaje? Likapasuka. Hakuna madhabahu tena ya kidunia. Sasa hivi madhabahu ya kiroho ambayo Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu. Haleluya. Unafahamu Mungu angekuwa na upendeleo usingekuwepo hapo. Sio? Kuna watu matajiri wako na pesa, wanaenda India, wanaenda wapi? Wewe unaishi Kitwiru, unakula mapera na mkunungu. Ugonjwa ule ule unaua matajiri, wewe na mkunungu unaishi. Huyu ndio Mungu tunayemwabudu. Haleluya. Wewe unaenda India, unarudi kwenye majeneza. Wewe unapiga mkunungu, nyadundwe, sawa, na kauso kanataka takata. Haleluya. Kwa kuwa Mungu hana upendeleo, utajenga nyumba yako. Nasema utamiliki nyumba. Sitaji nyumba, utamiliki nyumba. Kwa kuwa Mungu hana upendeleo, kuna watu mtakuja hapa na magari yenu ya kwenu wenyewe. Mtakuja na magari yenu wenyewe. Mbarikiwe sana. Wenyewe. Hata kama mmeajiriwa na kusemwa sana, itafika msimu mtaajiri watu. Kuna watu mtakuwa na kampuni zenu na watu watajiuliza mmepataje mtaji? Mtaji kutoka kwa Mungu aliye hai.
Mlinu, maana yake Mungu hana upendeleo. Maana nimesema, unajua mchungaji unahubiri kwa sababu tulikuchangia, ulichanga wapi? Haleluya. Haleluya, ubarikiwe mwanangu. Soma hapo, soma hapo nikwambie Mungu hana upendeleo.
Bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Kila mtu, kila taifa akimcha Mungu, akimpenda Mungu, anakubaliwa na Mungu. Hata kama watu hawamkubali, Mungu anamkubali. Haleluya. Endelea.
Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli,
Wana wa Israeli, watu waliokuwa wanajifanya wao wanastahili. Kama leo unajua walokole wengi wanajiona wao ndo sana, sio? Kumbe hawajui Mungu hana nini. Kuna watu nao wadharau, siku moja mtakutana nao mbinguni. Hakuwa niambia Bwana asifiwe, Bwana asifiwe ya nini? Petro alikuwa mnafiki. Wewe wacha mambo ya Mungu aitwe Mungu. Mwambie mwenzako usinikadirie maisha.
akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote.
Bwana wote,
Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana, habari za Yesu wa Nazareth.
jambo lile nyinyi mmelijua. Soma sura 44 hapo.
44. Petro alipokuwa akisema maneno haya,
Wakati anaeleza kwa watu sio wa kanisa lake, sio Wayahudi, mataifa ambao tunawaita nini? Mataifa. Petro anaeleza, lakini hao mataifa wamemkubali Mungu. Ogopa mataifa akikubali Mungu. Ogopa mjahidina akiamua kuokoka, anaokoka kweli kweli na anajaa nguvu kweli kweli.
Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno,
Wote. Yes.
na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa.
Wakashangaa. Mwambie mwenzako utashangaa tu kuna siku. Mwambie wewe niangalie angalie tu. Kuna siku utanishangaa. Utaanza kuja ni hii nyumba ya kwako. Unaambia ndio. Umepata kitambi na maana ufungaji. Mwambie utashangaa tu. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Petro akashangaa. Uliona juzi yule ndugu ambaye nilimfundisha karate. Yule ndugu anajua mimi nilikuwa jambazi. Alipofika hapo unamsikia anasemaje? Ajabu. Hivi kweli wewe umekuwa mhubiri? Bado utayaona makubwa. Utayaona nini? Makubwa. Kwa sababu tuna mhubiri asiyekuwa na upendeleo. Majambazi tumeacha ujambazi chini. Tumeacha togwa chini. Tumeacha komboni chini. Tunamwinua Yesu, tunamhubiri mfalme wa wafalme. Haleluya. Ukijiliwa na nguvu ya Mungu watu watakushangaa. Hata mtu akikufinya mashavu nasikia unamwambia tu ubarikiwe tu. Sasa wewe jinga, sasa kumbe nimejiliwa nini? Tangu ameokoka amekuwa mjinga, eti anakaa pale na kaunta na mahela yako pale anasema kuchukua ni dhambi. Utashangaa sana vingi. Mtu aliyeokoka utamshangaa. Wewe unaposema ulanzi unanukia, yeye anasema unanuka. Wewe unaposema uzinzi ni raha, yeye anaona unajiumiza. Yaani tuna tofauti, lazima watu watushangae mambo yetu, tabia yetu, injili yetu, mavazi yetu, kazi zetu, watu lazima washangae. Haleluya! Wanaposema hili ni zuri, sisi tunasema haifai.
Injili ya Yesu Kristo ikiingia ndani lazima ubadilike. Ndio ile mzee pale akaleta vibuyu vile vile tukachoma, sio? Hebu baba sijipunga mkono tena. Loba mbili tukachoma yale madawa. Waganga wanaokota wakipata injili ya kweli wanachoma vibuyu, uchawi unatoka, majini yanatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Yes. Wewe unafikiri yale madawa ya uganga tuliochoma yale loba mbili, kama hujakutana na Yesu utayachoma? Wewe ni mchawi kwa sababu bado hujakutana na Yesu. Na naomba katika jina la Yesu, kama umekanyaga hapa, Yesu akuingilie ndani, kila unachokiona ni kizuri kwa dhambi ukakikatae kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akugeuze, ugeuke, ufanye upya kwa jina la Yesu aliye hai. Tangu leo upokee mabadiliko. Nasema upokee mabadiliko. Haleluya. Ile pombe unayokunywa kesho ukienda kunywa, sasa umeingia kwenye injili ya Roho Mtakatifu akae. Sema anakaa ndani yangu. Fanya hivyo, anakaa ndani yangu. Sema anaishi ndani yangu. Mwambie mwenzako hata sasa yuko ndani yangu. Wewe utashangaa. Soma Yohana kwanza hapo, achana na hapo. Yohana 4:15. Mimi nikupe vitu hapa kabla hujaanza kula wali sasa. Haleluya. Ule vya kimbingu kwanza. Yohana 14:15 mpaka 18. Unapenda vya kimbingu? Wangapi wanapenda vyakula vya kimbingu? Haleluya. Soma hiyo Yohana.
14 15.
Yohana 14 15 mpaka 18.
Yule mwanamke akamwambia Bwana,
Yohana 14.
Mkinipenda mtazishika amri zangu,
Kama mnanipenda mnashika amri zangu.
nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine.
Nitamwomba Baba atakupa msaidizi, ambaye msaidizi tunasema anaitwa Paraclete, anakusaidia kitu ulichochoka.
Amen.
Huyu ni Roho.
Ili akae nanyi hata milele.
Akae nanyi hata yuko nasi hata nini?
Milele.
Mama ukienda leba yuko Roho Mtakatifu. Asubuhi nimepeleka mama mmoja pale leba, nikamwambia yuko Roho Mtakatifu. Kule kule umuite. Anakaa. Ukienda vinyunguni yuko.
Yes.
Don't worry. Haleluya. Hata ungeitwa kikao na watu 10, wanasema, sema, Biblia inasema Roho atakupa neno. Roho mimi hakuna shida. Utakuja kwa kama anakuja. Haleluya. Alafu kufika hapo na sema, umemaliza? Okay. Unafikiri hivi kwa taratibu wewe wakati unasema mimi nilitulia. Wewe sababu Roho anafanyaje? Wewe tunatembea na shahidi sisi. Tunatembea na shahidi. Tunatembea na mtetezi. Anakaa nasi hata milele. Unajua marafiki hawezi kukaa na wewe milele. Marafiki wanakaa na wewe kwa sababu una pesa, sababu una kasulasula. Sio? Ukiugua utawaona. Wewe, mimi nilikuwa na marafiki walinikimbia nilipopata shida. Lakini nikamjua rafiki wa kweli ni Roho Mtakatifu. Msiri wa kweli ni Roho. Hao wengine wanakupenda sababu una kasuti hapa umeazima azima. Kakiibiwa utasikia ndio mapigo Mungu ameweza kujibu. Haleluya. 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 Mume wako huwezi kuishi naye milele. Wala mke huwezi kukaa naye nini? Sio. Lakini Roho utakaa naye milele. Hata ungefiwa ataendelea kukufariji. Sawa? Hata mume angekusema, angekuchukia, Roho atakufariji. Hata mke angekufanyia vituko, ukiwa na Roho Mtakatifu utafarijika. Mimi nikifika hapa nampenda Roho Mtakatifu. Wacha nimhubiri Yesu. Wacha nimnadi huyu mwanaume. Hakuna raha kumzungumza huyu mwanaume. Bwana wacha. Wako warembo wengi lakini hawampiti Roho Mtakatifu. Analea, anafariji. Haleluya. Anajenga.
Roho anasema simama mwanangu, simama mwanangu, simama mwanangu, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Wewe. Na ndio maana unajua kuna wakati jamani wa mama mjae roho. Kuna wakati unaishi na mwanaume kama Hitler. Kuna wanaume ukiona siku amecheka, ujue basi ni muujiza. Januari mpaka Desemba kama meza limao. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema huko mbele kuonyesha Yesu anasema Roho alikuwa anashangilia ndani. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndicho kitu tunachotofautika na watu. Watu wanashangaa mbona walokole ni watu wenye furaha tu. Hawazungumzi habari ya makufuri, kakufurisha, sio kafanya. Wanafurahi tu. Kwa sababu mimi nikipata 5,000 inanitosha. Wewe 5,000 ukamuonge Ashura, Amina, Amdala haitoshi. Ashukuriwe Mungu kumleta makufuri ili watu wanaochezea hela ovyo washindwe kwa jina la Yesu. Wenye raha tutakuwa walokole. Maana mimi siongi, sinywi ugimbi, sivuti sigara, siendi gesi. Mimi natembea tu na mke wangu tunaongozana. Hata kama tunaenda kama tunarudi, lakini ndani tuna Roho Mtakatifu. Sasa wewe ukipata 10,000 unamwaza Jeni anataka, Ashura anataka, utakufa wewe. Akibibu tu nini nataka vocha.
Yeah.
Haleluya. Haleluya. Wewe unatuonaje ndani ya Yesu? Anafariji. Ndio maana ukimkuta mlokole huwezi kujua kama ana majaribu. Utamwona tu anaimba kwaya step. Kumbe ukifika nyumbani mwingine analala kwenye mkeka. Ana raha ya Roho Mtakatifu. Ana furaha ya kimbingu. Haleluya. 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 Hebu maliza andiko hilo.
Ndiye Roho wa kweli
Ndiye Roho wa kweli.
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
Ulimwengu, watu ambao hawana Mungu hawezi kumpokea.
kwa kuwa haumuoni
Hawamuoni jinsi wale ambao hawana Yesu kusema Roho Mtakatifu hivi ndio yukoje?
wala haumtambui.
Wala haumtambui.
Bali ninyi mnamtambua.
Sisi tunamtambua. Ndio maana kwa kuwa tunamtambua hatuuziwi vitambaa vya upako. Hatuuziwi maji. Hatuuziwi sabuni, sababu Roho ndiye anayefanya kazi ndani. Wanayemjua Roho Mtakatifu hawanunui vitambaa kwa manabii ambao hawamjui. Maji kama haya ya 500 ndio 20,000.
Hey.
Wewe kuna nguvu gani kwenye maji? Wengine wanachukua maji na maandiko yameandikwa kushoto kushoto, wanachanganya wanatingisha.
Nye.
Huo ulimwengu hawamtambui. Unaliwa pesa. Kama una kitambaa cha upako umeliwa nini? Kama una sabuni ya upako umeliwa nini? Hakuna upako kwenye sabuni. Kazi ya sabuni ni kuogea, kutoa jasho na kusugulia makegete tu. Kazi ya handkerchief ni kutolea makamasi. Wewe unanunua handkerchief kama 30,000, 50,000, unaliwa. Roho anaingia bure, uponyaji bure. Asubuhi ya leo watu watapona hapa bure bila pesa. Leo sio kesho, leo asubuhi, leo. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Masikini ulimwengu hawamtambui. Wanaliwa, wajinga ndio waliwao. Leta 100,000 unaliwa. Nunua maji ya baraka, mwisho inakuwa baraka. Ngoja nikwambie, natabiri. Nataka nitabiri. Nataka nitabiri. Hapa mitaani tuna watu wengi wanaenda kununua maji vitambaa. Muda sio mrefu watakata tamaa, watakuja hapa. Kwa sababu watafika watakuwa wamechoka kabisa. Mama nani yule jana nilikuwa naongea naye yule wa Kigoma nani? Ya njoo.
Usimtaje yule nabii, lakini huyu amehudhuria sana. Usimtaje jina lake. Wanauza nini?
Vitambaa na maji.
Ulipona wewe?
Sikupona kabisa, nimetembea kote. Nimeponea hapa.
Jamani, Roho Mtakatifu. Wewe angalia, mtume anasema kumuona 250,000. Hiyo si biashara. 200,000 na nini? Hiyo biashara. Huyu dada alikuwa anaenda kwa huyo mtume, kanunua mavitambaa, kanunua maji, akakutana na Chesko. Amechanganyikiwa kama kichaa. Ndio Chesko kufanyaje? Sasa kwa mtume. Jana juzi ananiambia, anasema, yaani tulikuwa tunalala pale kama foreign, tumelala hapo kama wodini na machupa yetu ya maji. Wewe hujakutana na injili ya Yesu. Injili ya Yesu haifanyi biashara. Injili ya Yesu ni original kutoka kwa Baba aliye hai. Biashara yangu kubwa ni kuwatoa watu vilabuni, kuwatoa watu kwenye uzinzi, kuwatoa watu kwenye dhambi, alafu kuwapeleka mbinguni. Hiyo ndio biashara ambayo naifanya ndani ya huduma yangu. Maliza hapo, nataka kuombea watu, nasikia kuombea watu sasa.
Kwa kuwa haumuoni wala hamtambui, bali ninyi mnamtambua,
Wala hamtambui. Ninyi mnamtambua.
maana anakaa kwenu,
Anakaa kwenu,
naye atakuwa ndani yenu.
naye atakuwa ndani yetu, si kwenye kitambaa, atakuwa ndani yetu.
Sitawaacha ninyi yatima,
Ukimpata Roho hauko yatima. Sema mimi siko yatima.
mimi siko
Sema siko mpweke. Hata kama watu wote hawakusalimii, lakini una rafiki ambaye anaishi ndani yako.
Naja kwenu.
Naja kwenu. Haleluya. Kama unajisikia vibaya, karibisha Roho Mtakatifu. Amina. Wewe hata kama watu hawasemezani na wewe, lakini uko na nani? Roho. Aliyeokoka si yatima, si mpweke, anaye mtu wa kumfariji ni Roho Mtakatifu. Na asubuhi ya leo yuko tayari kuondoa shida yako. Kama kuna mtu ulikataliwa asubuhi ya leo, anaenda kukupatia kibali. Biashara yenu itakaa vizuri. Amani haipo, atakupa amani kwa jina la Yesu. Kama uko tayari, sema niko tayari. Sema niko tayari kumkaribisha Roho akae ndani yangu. Simama juu sasa.
Yako, nyanyua mikono yako miwili juu, sema: Roho Mtakatifu, karibu kae ndani yangu, maana kuna mambo ndani ya moyo wangu ambayo hakuna anayeweza kujua, lakini ni siri ya moyo wangu, yananisumbua na kukaribisha ndani ya moyo wangu. Nikipona ndani, sitakuwa na shida nje. Naomba nisaidie, ndani ya moyo wangu kuna maumivu makali, kumesababisha tumbo langu kuniuma, kichwa changu kinauma, wakati mwingine silali vizuri, nimebeba vitu kwenye moyo wangu. Ingia ndani ya moyo wangu, nisaidie. Wewe msaidizi, peke yangu siwezi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ni siri ya moyo wangu na kuhitaji Baba. Hebu omba sasa, omba dakika chache kama sijaweka mikono juu yako. Yuko hapo. Wengine mmetoka nyumbani mmeumizwa, sasa anashuka kukufariji upya. Rishambo katarabos ambaraba kitiri Yuko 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 hapo, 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 yuko ndani yako tayari ameshuka. Yuko ndani, yuko ndani, yuko ndani. Baba, baba, yuko ndani, yuko ndani. Wewe fungua kinywa, mruhusu tu, mruhusu tu, mruhusu tu. Anaenda kutoa majibu ya shida zako. Wewe mruhusu tu, wewe mruhusu tu, wewe mruhusu tu, wewe mruhusu tu. Usiangalie kabila lako, sura yako. Yuko, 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 yuko hapo. Kuna vitu vinatoka tumboni mwako sasa. Vinatoka, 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 vinatoka. Vile vilikuwa vinakuumiza kwenye kifua kinachobana. Uchungu unatoka sasa. Endelea, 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 endelea. Moyo wako umekuwa mzito, umevunjika moyo, umejeruhiwa, ni mgonjwa. Kimbia haraka hapa, Roho Mtakatifu akufariji asubuhi ya leo. Haraka sana, kimbia hapa. Una maumivu, yeye anataka kuyaondoa ndani yako. Una shida yeyote, umekuja hapa mgonjwa, hauwezi, mambo yamekuumiza, maneno yamekujeruhi, kazi yako haijakaa vizuri. Njoo hapa tumlilie Roho Mtakatifu. Yuko hapa. Naiona nguvu ya Mungu asubuhi ya leo. Naiona nguvu ya Mungu asubuhi ya leo. Naiona nguvu ya Mungu asubuhi ya leo. Kariboshikitiridikatiribikatarabashi rakatarabasitiribikitiridishika yakaterebesitiribikatarabashi rakapaparabakatiribikatarabashi. Baba, angalia watoto wako wameumizwa kwa mambo mengi, wana vitu vizito kwenye mioyo yao, wengine ni siri yao, ni maumivu. Roho ukae ndani, Roho Mtakatifu ukae ndani, Roho Mtakatifu ukae ndani. Ninakukaribisha sasa, ninakukaribisha sasa katika jina la Yesu. Uanze kupokea nguvu, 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 uanze kupokea nguvu kwa jina la Yesu. Upako, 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 Pako. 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 Sogeza huko. Pako. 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 Leta huko. Pako. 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 Mashemasi wazee. Haya, mwache. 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 Mwache huyu, mwache. Mwachie huyo, mwache. Haya, pepo wachafu. Toka ndani yake. Toka, inaingia nguvu ya Mungu, mwachie. Mwachie huyu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Toka ndani yake. Out. Haya, mwachie, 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 mwachie. Hii kwa Yesu tuma. Nguvu ya Mungu ya ajabu lazima ishuke juu yako. Bwana aanze kukufariji sasa. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. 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 Pokea, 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 pokea. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Weza, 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 weza. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Weza, weza, weza. Kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Nguvu ya faraja ndani yako. Weza Bwana kae juu yako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Weza, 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 weza. Weza Bwana kae juu yako. Kwa jina la Yesu. Kila roho ya adui kuacha. Kwa jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Ufarijike tangu sasa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Hali mpya tangu sasa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Uwezo wa Bwana uwe hapa kwa jina la Yesu. Pokea nguvu sasa. Kwa jina la Yesu, pokea nguvu sasa. Pokea, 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 pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Ewe pepo, washauri, jina la Yesu. Wasaidia wanaanguka pepo madhabahuni pale wasikanyagwe. Kwa jina la Yesu, pokea nguvu tangu sasa. Kwa jina la Yesu, mashemasi wazee, saidia hao. Kwa jina la Yesu, naomba wapeleke hapo mbele madhabahuni. Kwa jina la Yesu, mashemasi wazee, peleke hawa kwa jina la Yesu. Jina la Yesu, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Weza Bwana wetu wako. Weza Bwana wetu wako. Tangu sasa kila kiteso ikuache kwa jina la Yesu. Ikuache kwa jina la Yesu. Aliye hai, ikuache. Huo mwisho. Mwisho kwa jina la Yesu. Mwisho juu ya mtoto huyu. Pepo chafu. Saidia mtoto, mashemasi wazee, haraka. Jina la Yesu. Ewe pepo kwenye familia na kuapiza. Toka kwa jina la Yesu. Out. Haraka. Chia familia hii. Magonjwa ya kufisha, pepo wa mauti. Wewe mauti. Wewe mauti. Mauti. Haya, ondoka. Toka kwa jina la Yesu. Out. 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 Toka ndani yake. Roho akae ndani. Roho akae ndani, ashuke ndani yako. Roho Mtakatifu akae ndani, ashuke ndani yako. Roho yote chafu ya mauti, out. Uwe mwisho. Baba, naomba faraja kwa mama huyu tangu sasa. Jina la Yesu. Toka ndani yako. Jina la Yesu. Loose and come out. Loose. Loose and come out. Loose and come out. Come out. Come out. Loose come out. Loose and come out. Loose and come out. Jina la Yesu. Pokea uwezo wa Bwana juu yako. Pokea uwezo wa Bwana kwa jina la Yesu. Kila kazi Yesu, kwacha. Kwacha kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea uwezo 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Uwezo wa Bwana ukae juu yako tangu sasa. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu. Mashemasi, saidia huyo. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Out, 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 out. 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 Weza Bwana Yesu. Out. Out. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Kila kazi ya adui kuacha. Pokea uzima tangu sasa. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Reha. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. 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 Pokea nguvu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Weza Bwana. Kwa jina la Yesu. Kila pepo wachafu mwachie.
Amani na baraka na faraja juu yao. Neema ya Mungu ikae juu yao tangu sasa na kuendelea. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana nimeomba, amen. Hapa ulipo mnaweza mkatoka nje dakika 5 alafu mkaingia kwa ajili ya ibada ya harusi. Wakati hao wanaendelea na maombi.